Kwa lesoni yenye imepita mukuuliza maswali. Kwa mfano, wale wanataka kuolewa, wale wanataka kuoa, si kuna wale wanatoka nje, mtu anatoka anaenda anaoa nje ya kusanyiko, na wengine wanaolewa nje ya kusanyiko. Kwa hivyo pia hii ina umuhimu sana, ili tuonyeshwe ya kwamba wale wako nje ya kusanyiko ni watu wa aina gani na wale wako hapa ndani ya kusanyiko ni watu wa aina gani. Lesoni yetu inaanza saa 5:30, naona imebaki dakika moja. Kwa hivyo ni vizuri kuzingatia yale ambayo tunafundishwa hapa. Kwa hivyo nataka nimkaribishe Brother Mongai ili pia aweze kuendesha lesoni yake. Sitaki nimuibie madakika. Karibu sana upate kuendesha lesoni inayofuata.
Shalom. Jambo katika Mesia. Mko salama? Very nice. So, hii ndio topic yangu, in the world, not of the world. Ni si topic refu, tena tukijadiliana mambo mawili matatu. So, tuende hiyo kwanza. Nataka tufanye ka experiment kidogo. So, kila mtu si ako na simu. Najua mliambiwa msitumie simu, lakini sasa nataka kila mtu atoe simu yake. Mtu achukue simu yake na usi unlock vile tu iko ulock, sawa? Kama uko nayo karibu ichukue, eh. Haya, inasema ufanye nini? Haya, twende ingine. Grab your phone for a second then don't unlock, just hold it, sawa? Hiyo hapo ndio mafunzo ya most of my itatoka. So that thing, hiyo kitu umeshika sasa kwa mkono, it has more access to your mind kuliko elder yoyote ama preacher ama parent ama professor wale wako shule, na hiyo kitu ina control mtu kwa njia mingi sana ambayo hawezi jua. Tutakuja kuona ni jinsi gani na vile maandiko inatuambia, na tutaona the role ina play katika kudefine vile wewe unaishi kama mtu. Tuna ingine tutakuja kuona. So hizi kuwashtua ni vile tunaishi saizi, si kila mtu ako na simu, hatuwezi ignore watu wako na hatuwezi ignore watu wako na simu. So labda hata wengine baada ya kuchukua notes ni sauti yangu mna record, hatuwezi jua, si ndio? So hatuwezi jua. So today's sermon is not about phones, it is about the tension everyone of you has already felt, whether you had words for it or not. The tension between fitting and standing out, between being accepted and being set apart, between surviving out here and staying whole while you do it. Yeshua put language to this tension about 2000 years ago before smartphones existed, and he nailed it so precisely that he saw your social media feed. So in John chapter 17 verse 14 to 16, hapo ndio tutasoma, inaongea kuhusu hiyo maneno. So vile tunaishi, kuna vitu zinakuwa dictated na vile tunaishi. Decisions tuna make zinakuwa dictated na vile maisha yetu iko, na tutaona the role society ina play na venye tunafaa kuishi sisi kama wamesia, kama tutajiatilia kwa society hivyo, ama kuna mambo mengine tutafanya tofauti. Haya, hii ni John chapter 17 verse 14 to 16. I have given you, I have given them. Haya, tusomee na mtu mmoja. Soma. Leo hapa karibu, asome.
Given them your word. The world has hated them because they are not of the world, just as I am not of the world. I do not pray that you should take them out of the world, but you should keep them from the evil one. They are not of the world, just as I am not of the world.
Malizia tu slide yote.
Read that again slowly. He didn't pray, "Get them out of here." He prayed, "Keep them safe while they stay here." That's the word sermon in one verse. You are not called to escape the world. You are called to be in it without long.
Mm. Hii dunia sisi ndio tuko, si ndio? Eh. Vile tumeamini sisi kama Mesia, we are part of this world, but we are not in this We are not of it. Na ndio hivyo ndio Yeshua anasema. Amekuja akatupa neno lake, watu wengine wakakubali kama sisi, wengine wakaikataa. Lakini sasa tutafanyaje sisi ambao tumemwamini Yeshua katika hii dunia ambayo ilimkataa? Hiyo ndio tenda tukisoma. Yeshua kuomba tuondolewe, bali tupate hekima ya kuishi katika hii dunia, na tutakuja tukiona real life circumstances kwa maisha na pia kwa maandiko. Haya, tuta unpackage four things that this actually looks like for you right now at your age and in actual life. So hayo mambo ndio tutapitia tuone vile tunafaa kuishi sisi ambao tumemwamini Yeshua katika hii dunia ambayo ilimkataa. Haya, you are sent and not stranded. So usijitukie tujue ni Mesia na kila mtu mwingine si Mesia. Ati tunafanya mambo unaona watu wanakuona ukikaa tofauti. Usijichukie. You are sent and not stranded. John 17:18 inasema, tusomewe hapo. Some hapo pale hiyo ya red.
You send you to the world, those are sent by his.
Si jana tulisoma tukaona kila mtu ako na purpose. So we have, as Yeshua was sent to the world, hata sisi we have been sent to the world. Acha tutaona kama we are supposed to be vile tutafit in this world. Haya, hatuko trapped, we are not stuck and not unfortunately still here. Hapa purpose yetu iko hapa duniani. Purpose yetu iko wapi? Hapa duniani. We were sent to the world. We are not stuck here. Hii si bahati mbaya ati tuko hapa. Si kwa bahati mbaya ati tuko hapa. It is a through purpose ambayo tuko hapa. Kuna kazi tunafaa kufanya yani. Here's what that matters for people your age ama at all ages, lakini specifically hii age. Wengine wenyu ndio mmeenda campus, wengine ndio mmeanza kazi, marafiki, as brother ametufundisha, wengine wako karibu kuoa ama kuolewa, na wengine ndio wanatafuta sa place waweze kujikalisha. And it is tempting to think the spiritual move is to retreat. Find the most remote college, the most isolated community, the smallest possible exposure to anything worldly. Hatutajitenga na watu. Watu tutaishi na watu, ni majirani yetu. As much as wanaamini kitu tofauti, wanachukia jina la Yahweh. Hawa watu tutaishi na nini? Na wao, lakini tutaishi na wao kwa njia gani? Ukumbuke we have been sent. Sisi hatuko stranded, si ndio? Ndio slide nyingine. Haya. Shishia kwa wapi? Somea hiyo slide. Soma yote, soma tu yote. He was maximally present in his world and maximally distinct. Kwa Kiswahili hiyo ni kusema Yeshua kama ni harusi alikuwa anafanya nini? Anaenda. Alishaenda, alikuwa anakaa na anatembea na anakula kwa tax collectors, eh? Zakayo, hiyo akina Zakayo, si ndio? Alikuwa anaenda anakaa na wao. Lakini as much as alikuwa anafanya all the social things, alikuwa tofauti na hao watu. So ataenda kwa harusi, rafiki yao atakuita harusi, utaitwa graduation, utaitwa hii na ile na ile, kijiji wako na meeting na nini na nini, wewe utaenda. Lakini ujue wewe ni tofauti na hawa, na distinction yako lazima ijulikane. Hapa hakuna kujificha, lazima ujue wewe ni na in terms of faith. Haya, so this is kitu practical, inaelezea hapo juu. So umepata job ama shule, unaambiwa wakati ni Saturday, main exam ni Saturday, vitu kama hizo. Hizo vitu zote utapatikana marafiki na nini na nini. For many of you that might be the assignment. So pale umetumwa, hapo ndio purpose yako iko. Kama ni job unafanya, kama ni shule unasoma, kile unafanya hapo lazima ucreate purpose. Mahali unafanya nini? We are not stranded, bali ni kutumwa tumetumwa. The question was never how do I get out? The question is what does faithful presence look like where I am already? Si ndio? Si ndio? So Yeshua alikuwa anaenda harusi, anaenda anakula na tax collectors, Lakini how was he faithful? Hata akienda huko kwa alikuwa anaenda, si ndio? Was he faithful? No, sasa wewe are you faithful ukienda hizo places? Hiyo ndio swali mtu anafaa jiulize. Haya. So number one, as we summarize hiyo, all these social gatherings na mambo ya kijiji na mambo ya society itatupata, but lazima tukue faithful katika imani yetu. Lazima tukue na tofauti na tutakuja tukiwa na hiyo tofauti. So number two, stop letting the algorithm discipline you. Haya, endelea ndio tuelezee inasema nini. Romans 12 verse 2. Romans 12 verse 2. Kamau, tusomee Romans 12 verse 2. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Kuna vitu watu hufanya na wajui mbona wanafanya. Wanadhani wanafaa kufanya lakini wajui mbona wanafaa. Tutakuja tukiona hiyo transforming na conforming inamaanisha nini. Haya, the Greek word for conformed. Somea, nani atatusomea jina? Melvin. The Greek word for conformed ni huh? Sustie matizo, si ndio? It means to be pressed or into an external mold, like liquid poured into a shape it does not choose itself. Ukiweka maji, maji inakuanga na shape. Maji iko na shape. Ukiweka kwa chupa ya sako, maji inachukua, si ndio? Ukiweka kwa chupa ya triangle inakuwa. So mtu imani yake hana imani ama mtu tu hivi hivi anakanga tu hiyo maji. Akienda huku anawekwa hivyo, akienda huku anawekwa hivyo, hana msimamo. Ni mtu tu anamoldiwa anyway. Na maandiko imekwambia do not be conformed to this world. Hivyo ndio inamaanisha. Apostle Saul's picture is exactly what you get getting molded by your feed today. You do not consciously decide to adapt the world's intention of definition of success, beauty, relationships, and worth. It happens by repetition, thousand small exposures, shaping you a little time until one day your instincts and your idea of a good life come from somewhere other than the scriptures. Hii ndio tunaitanga social norms, eh? Unakaa mahali, unaona kitu, unaona kitu, unaona kitu, mpaka unafikiria kama hiyo kitu ndio ukweli. Vile unawaza, kile unakula, vile unavaa, unaona kama hiyo kitu ndio ukweli, ilhali hiyo kitu iko kwa maandiko. Unaona? So for example, ile mtu alikuwa ameuliza swali, the concept of dating. So unaona vile watu wana date, unaona vile watu wana date, unaona vile watu wana date, unadhani hivyo ndio dating inafaa kuwa. Kumbe hiyo haiko kwa maandiko, lakini kwa sababu uliishi ukiona, akili yako inajua hivyo ndio inafaa, but you are wrong. Maandiko inasema aje? Hivyo ndio unafaa kujiuliza. Twende ingine. Sijui kama inaonekana from the back. Watu hapo nyuma mnaona? So algorithm ni mambo unaona tu ya dunia yanafanyika. So comparison culture, hii mambo ya kucompare. Si jana tulisema mambo ya kucompare? Eh, si tuliguzia kidogo. Ati unaanza kusema naweza taka maisha kama yule mwingine, eh? Unaona jamaa ako na gari, mwingine ako na pesa, kumbe hujui ni nini inafanyika. Relationship scripts hiyo ambayo tumesoma. Unaanza kuona hii mambo telenovela ndio ina shape vile maisha yako inafaa kuwa. Career, mambo ya do na nini na entertainment, ati nisipoona sijui nini siwezi kuwa entertained. Hayo yote yanakuwa shaped na society, mambo ya dunia. Lakini mingi vile dunia inafanya si mambo vile maandiko imeset. Kwa pamoja. Na zingine mtu hata ajuangi akifikiria hivyo, Juu umezoea kuona, unaona kama hivyo ndio kweli. Akili inakuambia sasa, no, that is the way to do it. But actually hiyo si kitu maandiko inasema. It is completely tofauti. Haya, kama ni relationships, from shows and influencers that normalize things Torah never normalized. Kama situationships. Nani anajua situationships? Sio kitu mnaelewa yote? Hook up, si ndio? Na kusema marriage is a, na mambo ya kusema marriage is a scam. Hiyo yote inaletwa na ile vile society tunaona. Hii mambo ya hook up, situationships na nini na nini. Hiyo yote maandiko inakatanga, lakini juu dunia inafanya, akili yetu inaanza kufikiria kama hivyo ndio mambo inafaa kuwa. Lakini hiyo hapana, tusiwe wa kufika hapo. So that is what I was saying. Haya, transformation isn't done by isolation. Tuko pamoja? We cannot avoid the world. Juu haya mambo si tunaona kila siku. But if your mind is renewed by the word of Yahweh, utaweza kuepuka haya maneno. Transformation isn't done by isolation. So si uende ujifiche, bali it is done by daily deliberate re-inputs. Na hiyo ndio inafanyika saizi. Tuna re-input kile ambao tunajua ndio tuweze kuyafahamu hata zaidi, yaweze kustick katika mind zetu. Ndio wakati tutajipata at certain situations, our answers ama our instincts ikuwe ni vile maandiko inatuambia, bali si vile tunajua dunia inafaa kufanya. Ndio tunafanya. What you feed your mind either conforms you or transforms you. Hawezi kuwa neutral, either unafanya ama haufanyi. So ukiwa una read the scriptures, una attend fellowship, Sabbaths na nini, your mind itakuwa transformed. Ukikaa tu maandiko utakuwa unafungua tu wakati lesson inasoma on Sabbath, wewe utaconform bado kuwa transformed. Point number 3, what the world actually means. 1 John 2 verse 15 and 16. Tusipende dunia, si ndio? For all that is in the world is the lust of the flesh, the lust of the eyes and the pride of life. Hiyo ndio dunia iko. And the world hapa si watu, bali ni the values ambayo dunia ina iko nayo. Tuko pamoja, Karori? The values ambayo dunia iko nayo. Hapa John anatuambia hizo three components na hizo three components, na tutaenda kis breakdown moja kwa moja. The lust of the flesh, lust of the eyes and pride of life. Tuende ya kwanza. Lust of the haya, nani atatusomea? Nichague nani atatusomea kutoka hapo. Boni, unaweza kuona eh? Haya, tusomee. Yes. Ehe. Haya, asante, fikishe tu hapo. At a time. So si tumefunza mambo ya sexual purity. Haya mambo si tumefunzwa. Ile mara ya kwanza umeisikia hii, unasikia hii maneno? Eh? Lakini kwa sababu the world na venye inachukulia mambo ya, for example, mambo ya sex, hiyo story ya hook up na situationships na one night stand na whatever. Hivyo sasa akili yetu at times inakuwa trained kufanya hivyo. So unasema kaa mbaya mbaya, mimi hata sikuwa natafuta ni kujiku.
Ni kujikuta. Some tuende hiyo ingine. Acha tuone example ya Joseph katika Genesis, rudi nyuma. Genesis 39. Na Joseph, think of Joseph in Potiphar's wife house, ndio? Huyu jamaa alijipata kwa hiyo situation. Response yake ndio ilimata. Si situation ile alijipata, but response yake ndio ilimata. Huyu jamaa amefika, bibi ya Potiphar amekuja, wako tu wawili. Same opportunity, same privacy, kila kitu iko. Mtu amejiachilia, ameambia sasa niko na kichele, nadai aje? Eh? Amejiset vizuri. Lakini Joseph alifanya nini? Joseph alifanya nini? I resist, si ndio? Eh, but ilimaanisha ati kwa sababu ni mwaminifu kwa Yahweh hatapata situations kama hizi? Hapana. Lakini sasa ukiwa trained mambo ya dunia, when you are conformed to the world, utasema kaa mbaya si unaweka dipstick na unafanya nini? Unapanguza, si ndio? Ukiosha kuna mtu atajua. Joseph si angesema tu hivyo, nikienda nioge nani atajua? Nani atajua? But yeye akaresist. Kila kitu ikiwa hapo, mtu amesema sasa ni mimi na wewe, lakini akakataa. Juu alikuwa anajua his mind was transformed and he said, "How then can I do this great weakness and sin against Yahweh?" He did not negotiate with his feeling. He named it and he ran away. Sasa mtu ajiangalie kama imejipata situation kama hiyo. Place unajua sasa unasema ni mara kamoja tu, hata hakuna mtu atafanya nini? Hakuna mtu atajua. Hiyo that is, hii ilikuwa the lust of the flesh. Kwa pamoja? Eh, hii ingine lust of the eyes. Lust of the eyes. Haya, haya inapata kile unatazama inamata sana. Hiyo ita dictate vitu mingi sana. Mambo mengine si about greed na mambo mengine ni si vitu dramatic. It is quieter than this. It is opening social media within 4 minutes feeling dissatisfied about maisha yako wewe, relationship yako, saa yako, mambo kama hayo. Kile unaona inachangia sana vile unafikiria na vile una react. Kama hauko transformed kwa mind yako na jina la, na the name of Yahweh, utakuwa na dissatisfied na kila kitu, na compare kila kitu, unasikia vibaya kuhusu kila kitu. Hiyo page nyingine. Na hivi ndio David alijipata. Hivi ndio David alifanya nini? Hakuwa anatafuta Bathsheba ama alikuwa anamtafuta? Alimuona, si ndio? Alipata tu mama akifanya nini? Akipiga shawa, si ndio? Kuna mtu hupiga shawa na nguo kweli? Eh? Hakuna mtu oga na nguo, si ndio? So yeye aliona nini? Mwanamke akioga, si ndio? Akaona mali safi, si ndio? Akaona mali safi sasa. Sasa shida yake baada ya kuona, rudi nyuma. Baada ya kuona, baada ya potee, yeye aliact. Alifanya opposite kile Joseph alifanya. Joseph alipotea, huyo akasema kaa mbaya eh. Ukishapiga saluti kuna kurudi nyuma, si ni kwenda kwenda. Eh. Joseph yeye alipotea. David aliona hawezi resist, hawezi resist kwa sababu macho iliona, kwa sababu at that moment hakuwa transformed mind yake, yeye kapita na mtu, kapita na mtu. So Job anatuambia katika Job 31 verse 1. Nani anaweza tusomea hapo? Ile kuna maandiko ya Kiswahili ama ya Kizungu atusomee hapo. Job 31 verse 1. Eh? Eh, ule amefika asome. Job 31 verse 1.
I have made an agreement with my eyes not to linger on anybody.
Eh, ukiona funga macho kama unafanya nini? Juu huyu alikuwa anatafuta. Yesu alikuwa tu shughuli zake. Akapata mtu akio, wakasema uoge pamoja. Na wengine. The pride of life. Kuna mtu lazima afeel uko na kiburi ndani yake. Job, kuna Job Pesa kidogo ishaanza kusumbua, masomo kidogo ishaanza kusumbua watu kwa kusanyiko katika jamii. Eh, kadigrii ka kwanza una feel sasa wewe ndio umesoma kuliko kila mtu. Bado bado bado. Kamshahara kidogo hapo unaona sasa wewe umefika. Bado usikakuwe na hiyo pride, si ndio? Ukuwe tu mhumble. Hata watu waki juu inasema this is a status image being seen, being validated. Lazima uonekane. Kama si wewe hakuna mtu mwingine. Hiyo mambo maandiko imekataa. Usikakuwe na ile kiburi. Watu wamefanya mambo makubwa. Eh? Unaona ukakota shamba uveka, unaona sasa ndio umefika. Unaenda kupigia, unaenda kuambia mtu sasa unajua niko na shamba kubwa. Alafu leo unamuambia kuna 100 acres na amenyamaza. Eh? Kako kashamba kako hata kawezi ng'ombe zake haziwezi toshea kwako kakota eka. Lakini wewe kazi yako ni masomo kidogo, unaona hakuna mtu mwingine amesoma kukuli, na ulikuwa tu shule juzi. Such kind of things. Ukipata fanya kama umetulia, si lazima tujue kila kitu, si sawa? Watu wameishi wakifanya mambo makubwa, wewe si wa kwanza. Your grandparents could have a bad day, a failure, a doubt, na waishi very private. Lakini sasa hizi si tuko na social media na nini na nini, so unataka kudocument kila kitu, promotion kidogo umepost kidogo, usha post, unataka tu kuonekana, uone watu wamekwambia pole pale kwa comment section, uone uko sawa. Mambo tuachane nayo, tusikakuwe na hiyo pride. Usiseme sasa mtu ako na degree analala aje dom. Mm. Mtu ako na degree analala aje? Hapana, achana na hiyo maneno. Ukuwe tu humble. Kuna mtu anaitwa, ukisoma Acts 12 na uendelee, kuna mtu alikuwa anaitwa Herod, alikuwa mtu very pride kubwa sana, lakini ukicompare na Yeshua, he made himself no reputation. Yeye alikuwa hakuwa anataka ajulikane, hakuwa anataka ile status ya society aweke kwa cheo fulani kwa society. Yeye alikuja afanye kazi yake na afanya nini? And the Savior had every legitimate claim to glory and pride of life, and he emptied himself anyway. So si tusikue ile na ile pressure ati sasa juu umeachieve something, as much as ni kubwa ama ni ndogo, as ukiachieve kitu usione sasa wewe ndio kila kitu. Usione kiburi sikakuingie uone sasa mambo yako yote iko hivyo. Hapana, wewe kuwa humble, kuwa humble, kuwa humble na Yahweh atakuzidi kukubariki. Tuone ingine. Haya, none of these three things about here are you. About here you are. They are about what's running the show inside you. You can sit in an assembly building and be entirely of the world if pride of life is driving you. Tunaweza kaa hapa na wewe lakini kiburi imejaa ndani yako. You can work in a secular office 5 days a week and entirely be not of the world if none of these three things steer your decisions. Kila kitu ni mentality. Tuko pamoja? Na hii mentality yetu ni kumwamini Yeshua. Tuko sawa? So ukiwa sound of mind, haya mambo yote itakuwa, ukuwe na discipline, usikuwe na tamaa, usikuwe na kiburi, yawe atakusaidia kufanya hayo mambo yote. So tuache kuuliza ati tutaenda wapi tukue safe. Pali huko uko safe, lakini akili usipotumia vizuri utakuwa potea. Utapotea, utafurahia kidogo, lakini at the end utafanya nini? Utapotea. So take a moment with one, just which one. So mtu afikirie ni moment gani umejipata ukiwa very uncomfortable. Moment gani umepata ukiwa very uncomfortable? Salt that still tastes like salt. Kama uko na purpose, lazima ukuwe chumvi, lazima ukuwe na taste. Ni sawa? Lazima ukuwe na taste. Yeshua said, all the salt of the earth. Yeshua said you are the salt of the earth and the light of the world. So kama ungai mali uko, nasema ni Mesia, lakini actions zako haziambatani na mtu Mesia, wewe ni mtu very useless. Because wewe ni salt lakini uko kwa salt shaker. Hakuna kitu mtu anaona tofauti ya wewe na yeye. Ati mtu anasikia tu kunywangi kwanza anashtuka. Hey, bro, ukunywangi? Anafaa ajue from the beginning wewe ufanye nini? Ukunywangi, si ati anashtukanga akisikia nini. Lazima wajue. So light does nothing under a Bowl. Hatuwezi asha stima alafu huwezi asha light alafu ufunike. Itakusaidia kuona kitu? Hapana. So hivyo ndio tunafaa kuwa. So the moment unajua ni salt, tukijua we are the salt of the world and the light of the world, lazima tukuwe na taste na lazima tuangaze. Our light needs to be seen. Haya. So there's a few things zinafanya tusipate haya maneno. Failure, failure mode, the banker. Huyu ni mtu umemaliza shule, umeanza ka job, umepata challenges kidogo, bado uziface head on, wewe unajiconfide, unakaa peke yako. Mtu ajui wewe ni nani, unafanya nini, kwa nini, mtu akutambui, you know? Ajui wewe ni nani, uko na zero influence or uko na zero influence. Wewe ni salt still ina shaker, wewe ni sterile, very useless. Umepewa assignments lakini ufanyi. Ya amesema sasa, nimeonelea ni vizuri huyu kijana amemaliza kazi, ende pande ya Nairobi atwange kazi. Lakini ukienda hapo pale anafanya kazi, hata hujui mjumaa ni nani, hakuna mtu anajua unaendanga wapi Saturday, hakuna mtu anajua kama unaendanga camp, hakuna mtu anajua kama unaendanga Gethe feast. Wewe uko tu. Andiko na hapo tunaambiwa wewe ni mtu very useless. Nani anataka kuwa useless hapa? Nataka kuwa useless. So kama unataka kuwa useful ufanye nini? Ukuwe na influence place unakaa, let people know what you believe and why you believe what you believe. What you believe. Tuende ingine. The blend in. You present, you're present everywhere, but in distinction in this what? From everyone else there. Same values, same compromises, same language, same choices. Wewe hakuna tofauti wewe na mtu mwingine. Watu wakisema twende hivi, unafanya nini? Wakisema turudi hivi, unafanya nini? Wewe umeblend in na kila mtu. Wewe umeblend in. You have lost your flavor. Sasa ule mwingine alikuwa useless, wewe ni pointless. Na anataka kuwa pointless, unataka kuwa pointless. Eh? Wewe unageuka. Unataka kuwa pointless. So lazima u stand out. Eh? Your faith needs to stand out. Usikakuwa pointless. Eh, twende hiyo ingine. Eh? Twende hiyo ingine. Aya, rudi nyuma kidogo sasa ndio niweze kusema kitu nilikuwa nataka kusema. So tusikakuwe useless na tusikakuwe watu pointless. Lazima ukuwe different. Decisions tuna make lazima zikuwe tofauti. Tuko pamoja? The way tunafanya vitu lazima zikuwe tofauti. The way we think, the way we talk, the way we behave, we must be different from everyone else. Guided by the scripture. Tuko pamoja? Eh. Kuna mjamaa amepewa through pass na mwalimu pale. Na sijui kama bado amerealize ni through pass alikuwa anapewa. Eh? Na sijui kama amerealize ni through pass alikuwa anafanya nini? Eh, cause mwalimu anataka tukue the same, si ndio? Ameona huyu mtu tuko na yeye the same faith. Huyu msichana tuko na yeye the same, na kijana ako single, msichana akafanya nini? Unaona? So nikisema hivyo nataka kusema hivi, nataka kumaanisha even when it comes to choosing partners, we must be guided by the scriptures. Kwa pamoja? Si kuangalia ule anaweza fanya siaka siaka vizuri. Eh, unajua the world inaangalia mambo ya physical, si ndio? Ati mtu mrembo ni ule anaweza fanya siaka siaka ama kwa na mafurumbanya, si ndio? Lakini hiyo maandiko itambui hiyo. Inataka mtu transformed kwa nini? Kwa akili. Tuko pamoja? Eh, lazima ukuwe transformed kwa akili. So the decision sasa una make hizo ndio sasa zinakuwa guided na hiyo mambo. Because at the end of the day either uko useless, pointless ama wewe ni mtu wa yawe. We need to make very informed decisions. Wewe ni nani? Success, kuwa na success si kumaanisha lazima ukuwe na pesa. Lakini si vibaya kuwa na mfanye bidii mtafute lakini vile mnatafuta hapo ndio kuna tofauti. Hautafanya kazi Sabbath ukitafuta pesa juu unataka kuwa tajiri.
That is haina point hiyo. Ile kidogo unapata from Sunday to Friday hiyo imekuto. Hiyo ulikuwa dhani utatajirika nayo Sabbath, hautapata. Kwa pamoja. Ukiona mtu ati juu shape iko fiti ujue sasa huyo ndio dem nitaoa, utabaki na shape hapo, lakini huyu mtu atakupea amani. Mtu atakuwa sumbua. Mwili ako nayo lakini akili yako hakuna. Kijana unaona kijana ako na muscle, unadhani juu hivyo ndio dunia inataka. Mtu ako na six pack na pesa, unaona kijana ametoa muscles kidogo, unasema huyo ndio nataka kuolewa na yeye. Unapata huyo hata ndio mbaya zaidi, atapata kitambo ushangae ma six pack ilikuwa inaenda wapi, ilikuwa inakusaidia na nini? So the scriptures ndio itakuguide ku make informed decisions, place your job, life partner, shule and everything else. Tuko sawa, Kevin? Eh, sijui mbona unaniangalia vibaya. Eh, sijui mbona ama nimeguza mahali, eh? Kama wako na shape, mimi sijasema usimuoe. Angalia kama vile maandiko inasema anafua anafuata, si ndio? Juu tumebarikiwa in all, so usisikie vibaya, Kevin. Angalia kama kile anafanya maandiko anaambatana na maandiko, si ndio? Kama ni the ladies pia, angalia mjamaa, usiangalie tu pesa, uone kama behavior yake na vile anafikiria inaambatana na nini? Maandiko. Kama ni job, lazima watu wajue wewe ni nani, in the sense that faith yako inajulikana. Hata wakipanga kitu kwa hivyo wanasema hatuwezi fanya hii kitu fulani juu Saturday huyu mjamaa hakuwa kwa, lakini kama wajui watakuwa napanga zo, alafu wewe una apia zo, alafu unaweza kuambia Munio na hao wazee wengine wakuweke kwa mau, na wewe ndio unasumbua wa eh. Kila siku ni kuitisha ombi ombi ombi, in hali wewe hata wajue, watu wajue wewe ni nani, lakini mzee wa kwenyu wanashinanga akikuombea, ila hali wewe bado badilike, ukuwe transformed, wewe unarudi tu kule umeto. Unapewa wazee kazi ngumu hapa na ni wewe umekataa kufanya kazi yako vizuri, yeah? So when supposed to be holy, fully present in your campuses, your work, group chat, relationship, and stay recognizable and unmistakably different in what runs your decisions. Tuko pamoja? Na si peke yake mambo ya simu, by the way. Unajua kuna mtu anaweza sema mimi sikwangi social media, so hiyo mambo hizi ni affect. Pia culture, utamaduni, eh? Utamaduni ina play a role. Vile unafikiria it is guided na pia utamaduni. Unapata mtu unaona kama ako sawa, lakini amekuwa grabbed na culture to the point in affect his messianic belief. Eh? In affect messianic belief ya huyu mtu si compassionate, huyu mtu afanye mambo ambayo maandiko inafanya inasema afanye. Juu yeye amekwama kwa utamaduni, anafanya kazi kuwe ngumu, eh? Anafanya kazi kuwe nini? Kuwe ngumu, ilhali if this person angeacha na mambo ambayo hawasaidii, utamaduni ikusaidii, ufuate vile Yawe anasema na Yeshua, mambo yako inakuwa rahisi. Tuko pamoja, ndugu? Sijasema uache utamaduni, lakini kama ikusaidii wachana nayo. Utaanza kusema oh, 'cause kile unaona pale unaishi, kile unafikiria, that is your world and that is the perception uko nayo kuhusu dunia, eh? Hivyo ndio unafikiria dunia inafaa kwa hivyo ndio umeelelewa ukiona unaona babako anafanya hivi, babu yako anafanya hivi, jirani yako anafanya hivi, colleagues wako anafanya hivi. So kwa akili yako unajua hivyo ndio dunia inafaa kuwa. And then unapata kile unafikiria haiambatani na nini? Na maandiko. Kwa pamoja. So that is what we are supposed to do. We are supposed to be different when we are making our decisions. Sawa, Ian? Ukuwe different when you are making your tukimalizia. So lazima tukue excellent at our jobs without cutting corners, without cutting the corners everyone else cuts. Tukua tu diligent kwa kazi yetu. Tuko sawa?
Watu diligent kwa kazi eh? Usikon watu, kuna haja ya kukon watu. Kwa sawa? Usikuwe conman alafu anza kutuambia vile umebarikiwa. Wewe ni wizi. Eh? Unauzia mtu vitu fake, unakuja kusema hiyo biashara iko sawa, kumbe we ni mwizi. Kama ni kulima unalima ama ni kile unafanya, unaweka dawa, products zako zinaonekana mingi, watu wakikula wanakufa. Wewe ni muuaji. Acha kucut corners. Fanya kazi diligently. Haya, being in the group chat but being the one whose words people can actually trust. Lazima tukuwa tu faithful, eh? Mtu anajua hata akiwa na shida fulani, akijipata kwa situation fulani, akikuongelesha ataweza kusaidika. Lakini sasa wewe hauna tofauti na hao wengine, eh? Hauna tofauti na hao wengine, lazima tukue different. Ati mpaka kwa group yako ya friends wanajua if you have an issue, nikipata mtu fulani najua atanisaidia, lakini kama huwezi wasaidia wewe ni very very useless. Dating differently with actual boundaries, actual patience in a culture that mocks both. Yes, ni mambo mwalimu ametufunza tu the previous hour, si ndio? Fanya mambo tulikuwa tofauti. Eh? Dating differently with actual boundaries. With actual boundaries and patience. Imagine hakuna zawadi utapata juu umelala na wasichana wengi. Hakuna. Nothing. Eh? Ama kama ni msichana hakuna zawadi utapata? Nothing. Kile utafanya utaenda tu hell. So haina si ati kuna kitu mzuri utapata out of it, eh? So we do things different. Tuko sawa? Tuko pamoja? Mkienda kama ni group events za job na nini, si lazima tukunywe kidogo, akwambie kunywa kidogo ati hautalewa. Hapana. Wewe kuwa strict na imani yako. Juu mtu ujipate hizi situations. Umeenda kama ni wale wako job ama wale wako shule, umeenda group trip ama socialization katika job, unaona kila mtu anapiga shots, uko tu pale na stoni yako. Eh? Usiseme acha nipige kidogo nipige stoni ati nitakuwa sawa. Hapana. Wewe kuwa different, eh? Watu wajue ikifika hiyo wakati wanajua huyu jamaa afanyangi hiyo kazi, huyu jamaa kwangi hapo. Watu wakuwe tofauti tofauti. The salt acha nimalize the salt testing, that is salt testing like salt while sitting right there on the table where it is needed. So if you don't want to be pointless and useless kwa society na kwa imani, you need to transform your mind. Be in the world but not of the Yeshua hakuomba tutolewe huku, aliomba tupewe nguvu ya kuweza kushindana mambo ya dunia. Kimalizia, bringing it home. Yeshua's prayer was protect them by wasn't protect them by removing them. It was protect them while they stay. Si ndio? Juu kama unataka kuondolewa, labda ukufe. Ukikufa kuna mambo ya dunia itakusumbua, si labda mchwa, eh? Lakini mambo ingine hautasumbuliwa na. So Yeshua alikuwa anaomba as long as they live in the world, protect them, wape guidance, wape the strength kupambana na hayo mambo. That is our prayer too. Not the Father get me out of school, job, family or my city, but Father keep me faithful while I can still where I stay exactly where you put me. That faithfulness ndio Yeshua alikuwa anaomba tukuwe nayo. The much as was faithful, hata sisi tukuwe faithful. Usiondolewe kwa hii dunia. Wewe chapa job yako vizuri, wewe soma vizuri, kama unapanga harusi upange vizuri, si ndio? Lakini wacha tukue guided na maandiko. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So hivyo that is it. Topic yangu iko refu, hata imeisha. So labda hapa ni few practical things tunaweza fanya. So one area kama money, dating, ambition, image, where you will ask honestly, which of these flesh eyes, which of the three, flesh, eyes, pride, is steering me where? Kama unaongozwa na do, utapata mtu ako na do, usumbuliwe na mtu ako na do, Ukufe, huyo mtu bado abaki na ado. Alafu ukose uzima wa milele. Lakini ukiwa faithful, Yahweh atakubariki na hiyo pesa, si ndio? Ukae vizuri na huyo mtu ukiwa na pesa na bado utapata uzima wa milele. Lakini ukikuwa kama David ati uone sasa huyu mtu anakaa fine, upite na yeye, itakuwa tabu kubwa sana. Itakuwa tabu kubwa sana. One input to cut or reduce an account, a show, a habit of scrolling that is quietly conforming you. Subconsciously, nimesema ni kitu iko kwa akili. Lazima uangalie nini hiyo ambayo nafanya ama inafanyika around me that influence decision yangu niweze kui cut off. Hapa lazima tu cut off, si ndio? Lazima tu cut off some behavior. Yale mambo yanafanya mtu asifuatilie sheria yao vizuri. We need to cut it off. So kama ni hizo groups ambao watu wana date na wanasema vitu funny funny, lazima ujitenge kidogo. Lazima ukue sasa, ujue wewe ni nani. Lazima ujue wewe ni na behavior yako inakaje. Kwa pamoja, mimi nimemaliza presentation yangu. We in the world but not of the world. So kama unataka kubaki kwa dunia, wewe baki sawa, ufanye mambo ya dunia, si mtapatana jehanamu. May you live faithfully where you are sent. So as I said, sisi wote hapa, sisi wote tulisema hapa, sisi ni wote watu grown up, si ndio? Kama ni kwenda jela tunaweza enda je? Kwa sababu sisi ni watu wako na akili nini? So we need to make informed decisions. Kwa pamoja daktari? We need to make informed. Usikakuwa unasaidia watu kufanya abortions ndio upate pesa. Sawa? Kuna kukata short. Wewe peana tu paracetamol mpaka ile siku yawe atakufanya nini? Atakubariki. Tuko sawa? Wale wanafanya kazi, mfanye kazi kwa bidii, Yahweh atawabariki katika kazi zenu. Wale wanatafuta watu kama ndugu hapo, muombe Yahweh wape the right persons. Na ule amepewa through pass, tafuta mzee ku guide maneno mbili tatu, si sawa? Yahweh aweze kuwabariki. Kuna swali? Asante.
Aliye na sikio. Kwa hivyo tumefundishwa lesoni nzuri ambayo ilikuwa ikiongelea mambo ya, ilikuwa inaongelea nini? Hmm? Ndani ya dunia lakini si wa dunia. Ningeongeza andiko moja katika yale ambayo tumefundishwa katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wake wa 17. Ephesians chapter 4 verse 17. Wasomaji hakuna? Waefeso 4 mstari wa 17.
Basi nasema neno hili, tena nashuhudia katika Mesaya. Tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao.
Kwa hivyo tangu sasa, kama kabla tufundishwe tulikuwa tunaenenda kama watu wa mataifa, sasa tunaambiwa tangu sasa tusienende kama watu wa mataifa ambao huwa wanaenenda kwa ubatili wa nia zao. Hebu teremka kidogo.
Ambao akili zao zimetiwa giza,
Akili zao zimetiwa giza,
nao wamefarikishwa na uzima wa milele, uzima wa Yahweh.
yaani wamefarakishwa na uzima wa Yahweh. Kwa hivyo tusikue kama hawa, na ndio maana tumeletwa hapa ili tukirietiwe kitu inaitwa awareness, tujue mahali tumetoka na mahali tunafanya nini, mahali tunaenda. Hii mashauri ni mashauri mzuri sana kama mtu ataweza kuzingatia, na kama vile walimu ambao wametangulia vile wamesema, hata wao si ati walitoka mbinguni.
Hawa wamepitia mahali nyinyi mmepitia. Kuna wakati walikuwa Sabbath, wakakuwa senior, na sasa wakakuwa youth, na sasa siku ya leo ni wazazi. Na hata baadhi yao yale ambao mnafundishwa hapa ni mambo ambayo nilisema ya kwamba tumeipitia practically. Unajua wakati tulikuwa tukiambiwa, oh, wakati yako itafika, omba baba wetu ili akupee partner mzuri. Unakuta wakati mwingine mtu amepata, lakini bado anaenda kuomba baba yetu apewe. Unaona kama hiyo inaweza fanya kazi? Si andiko inasema ombeni nanyi mtu anaombanga kitu yenye ako naye. Ukiomba ukipata, sasa uombi tena, unashukuru, si ndio? Na tulikuwa tukielezwa, hatukuwa tunaelewa ni nini tunaambiwa, lakini wakati tuliingia kwa hiyo kiatu ndio tulielewa vile hawa walimu walikuwa wanamaanisha. Mimi nakumbuka wakati ilifika wakati yangu sasa, mimi nilitembea youth camp yangu ya kwanza ilikuwa upande wa Shamata 2013. Katoka hapo nikaenda Kirinyaga, nikatoka hapo tukarudi Lodwar. Sasa kama vile ile kijana, kuna kijana aliinua mkono pale akasema hii ndio yake ya mwisho. Mimi mkono yangu niliinulia huko huko Lodwar, lakini nilipita kwa ile njia ambao waelekezi wangu walinielekeza. Nikaomba baba wetu, nikaona mtu. Baada ya kumuona sikupita msituni, nilienda kwa wazee nikamwambia nimeona. Ehe, wazee nao wakanieleke. Sasa ukipata kondoo ya mtu si lazima utafute mwenye kondoo. Sasa nikapelekwa kwa mwenye kondoo, nikafika huko tukaelewana na wazazi, nikafanya nini? Baada ya kupewa, sikumaliza miezi 2, mimi nikapata ajali mbaya sana ambayo ilisababisha hii mguu yangu ya right, labda wale wanaona natembea, wakati mwingine wanaona sasa natembea iko na chuma. So wakati nilipata ajali kwa plot mahali tulikuwa na duka. Sasa mimi nimegongwa, hata sasa mke anapigiwa simu, mwenye kumletea ripoti anamwambia fulani amegongwa na ambulance. Sasa yeye akatoka hapo, amegongwa na ambulance wapi? Sasa akakuja mahali nilikuwa. Alipofika, kitu ya kwanza aliangalia kama mjamaa anapumua. Sasa yeye sasa akakuwa relieved, akaona vile aliona anapumua, akakuwa relieved kidogo. So wakati alirudi kwa ploti, wale washauri, kuna mama moja alikuja akamwambia, wewe ni msichana mdogo sana. Mimi ningekuwa wewe, mimi siwezi kaa na kiwete. Sasa hebu niambie, kama singekuwa nimetafuta wa imani, si siku hiyo mimi ningerudi single? Eh? Si ningeachwa? Lakini kitu ambacho kiliweza kunishikilia ni kwamba mimi nilitafuta yule ambaye anajua imani. Na najua hata katikati yenu mzee alitufundisha mambo ya ubatizo, na huwa mimi na advise vijana hapa, nawaambia andiko linasema katika kitabu cha Samueli, nafikiri ni Samueli wa kwanza 3, kianzia pale 17 uteremke mpaka 30 something, anasema wale wanaoniheshimu mimi nafanya nini? Nawaheshimu. Na wale wanaonidharau, baba yetu atakuheshimu? Baba yetu atakuheshimu? So ni vizuri yale ambayo mnaambiwa hapa, nyinyi mnaona ni kama ni theory mnaambiwa, but one day one time itakuja kuwa practical. Sasa we are in 2026. Mimi ndoa yangu iko na miaka 10 na tunaendelea vizuri. Hata wale tunaishi na wao, baadhi yao wanakujanga wanauliza, na nyinyi kwani tujaiona mkipigana, tujaiona mkipigania kelele nini? Ni kwa sababu tukiwa katika kila kitu ambacho Iwe ni hiyo mambo yenye mnafundishwa hapa, mambo ya ndoa. Nyinyi mnaona ni kama ni mambo ya mwili, lakini licha ya kuwa ni mambo ya mwili, lakini lazima yaongozwe katika njia ya kiroho, katika njia ya kiroho. Uhusiano wako wewe na baba wetu ndio itadetermine vile boma yako itasimama, hata mambo yako kama ni kazi, lolote ambalo utafanya katika hii dunia, kama hautamtanguliza baba wetu awe katika hilo jambo, hiyo ni bure. Hata andiko linasema baba yetu asipolinda mji, wanaolinda wanafanya kazi kweli? Lazima tumtangulize baba wetu, hayo mengine yaweze kukuja nyuma. So hii mambo ambayo mnaambiwa, mimi naona hayo mambo baadhi yetu sisi imeweza kutupata practical. Na pia nina wengine ni ndugu zangu tumezaliwa nao katika mwili, wengine tumezaliwa nao katika roho. Nimeona yale ambayo mmeambiwa hapa. Kama kuna mmoja sasa saa hii ako na mke watatu. Hii mambo tu vile mnaambiwa hapa. Wakati unajua kuna mwingine akiona wewe umeenda hatua ingine, yeye naye anajipiga kifua, anasema hata mimi nataka kukua kama fulani. So yeye amekimbilia time kabla haijafika. So wakati atafika, amefika katika hiyo darasa, anakuta mambo si rahisi. So kama hakuwa amejipanga vizuri, wao nafikiri hiyo nyumba itaendelea? Si hiyo nyumba itaisha? Haya, nikasema mzee alitufundisha mambo ya ubatizo. Wengine hapa wanakaa. Mimi ninashukuru sana maana nilipojiunga na hili kusanyiko la Assemblies of Yahweh, nilikuwa nimetoka kusanyiko ingine, na kuna wanayudhi wanakaaga katika youth, mtu anakaa anakaa, Tumemuuliza kwa nini hutaki kuzaliwa mara ya pili? Hapana, mimi niko sijui college, mimi niko university, sijui mimi nimeajiriwa sijui wapi, ati majaribu ni mingi. So anakaa hapo, sijui kama wakati hajabatizwa apatangi majaribu. Ehe. So ikafika wakati sasa, miaka si inaenda, hata kama hutabatizwa miaka imesimama, si miaka inazidi kuendelea. Kuna mifano imetolewa hapa, unaona unafikisha miaka 30, unafikisha miaka 35, unafikisha miaka 40, unaona mambo imeharibika. So kila kitu kina wakati wake, hata ndio maandiko inasema kila kitu kina wakati yake. So labda wakati wewe ulikuwa upange mambo yako, wewe mwenyewe ulifanya mchezo, ukaanza kusema bado. So itafika mahali unataka sasa kukua na familia. Sasa itabidi wengi wao vile huwa naona anaangalia pande hii, anakuta tena kuna mwingine desperate na pande hii kuna mwingine desperate. Sasa wanaambiana tufanye nini? Sasa kisungumkuti inakuwaga hapo, unakuta pande hii kuna yule amebatizwa, na kwa sababu the only hope iko kwa yule mwenye hajabatizwa, sasa inabidi amupee condition. Namwambia sasa, mimi unajua tuwezi oana kama hujabatizwa. Ukakaa kidogo, unasikia ameita wazee, anataka kwenda kubatizwa. Sasa niwaulize, amebatizwa sababu ya imani ama amebatizwa sababu ya mzee? Eh? Na ndio unaona umuhimu ya hii mafundisho yenye mnafundishwa hapa. Fundishwa, rekebika, fanya ile inastahili, wewe ngojea ufalme. Si hii mambo ingine inajiletanga automatically. Sisi tulikuwa huko, sisi hatukubatizwa ati kwa sababu tunataka kuoa. Sisi tulibatizwa kwa sababu maandiko inasema tumeitiwa ufalme sisi na watoto we. Mzazi yako anangoja ufalme, si hata wewe unatakana ungoje ufalme. Kwa hivyo mambo mengine yanajiletanga yenyewe. Tafuteni, hata Yeshua mwenyewe akasema tafuteni kwanza ufalme, na hayo mengine mtafanya nini? Mtaweza kuzidishiwa. Lakini tusijaribu tunaenda hatua moja mbele, ufalme tunawacha nyuma. Afadhali ufalme ikuwe mbele, hayo mambo mengine yafanye nini? Hayo mambo mengine yaweze kufuata. Kwa hivyo hata wale wako shule, colleges, university, hata wale wako kazi, mahali huko, hebu jiulize siku ya leo, mimi niko katika hiyo nafasi ya kungojea ufalme. Yeshua akirudi leo nitaingia? Qualification ya mtu mwenye ataingia katika ufalme ni gani? Niko naye, anza kuangalia.
Tuliambiwa na mzee hapa, na si yeye alisema, ni maandiko inasema ya kwamba aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu nitamfufua siku ya mwisho. Kama nitakuwa hai, nitakuwa baadhi ya wale watabadilishwa waende wakamlaki Yeshua, na kama nitakuwa nimelala, je, nitafufuliwa ili niingie katika ufalme? Kwa hivyo ni vizuri mahali mtu wako ajiweke tayari ya kwamba kuna ufalme mimi nafanya nini, mimi ninangojea. Lakini tukiweka mambo yetu mbele, ufalme tuwache nyuma, tutaishi kulia, hatutaiona mabadiliko katika hii maisha yenye tunaishi hapa dunia. Na ndio ndugu mwenye ametoka hapa ametuonyesha ya kwamba ni lazima tukue katika dunia gani? Hakuna mahali tunapelekwa, na kama kungekuwa mahali tunastahili kupelekwa, wale wangepelekwa kwanza wangekuwa wale mitume wa Yeshua. Lakini Yeshua aliwaambia namna gani? Aliwaambia nyinyi si wa ulimwengu, lakini siombi mtolewe katika nini? Katika ulimwengu, lakini mlindwe kutokana na yule mwovu. Na sasa utalindwaje na yule mwovu na wewe hujajilinda? Si lazima wewe mwenyewe uonyeshe bidii ya kwamba umejaribu kufuata yale baba wetu amesema, ili yeye naye achukue nafasi ya kuweza kukulinda. Lakini kama wewe hakuna defense yoyote umejiwekea, unataka baba wetu atoe defense wapi? Lazima uonyeshe bidii. Kama ni kazi ile tumeonyeshwa mambo ya kufanya kazi, huwezi tu kaa katika sababu wewe ni muumini na wewe si mtu wa mataifa. Sasa ile unataka kukula nyama, unaenda kwa hoteli, kwa butchery unaambia baba wetu ile nyama itoke hapo ikuje kwa shopping. Mtu mwenye anataka nyama si lazima kuwe na pesa? Ndio kuwe na pesa, si lazima ufanye kazi? So lazima ukuwe kuna kitu unafanya, ndio baba wetu kupitia hiyo kitu yenye unafanya abariki. Huwezi kaa tu hivyo, lazima uoneshe kuna kitu unafanya, lazima uoneshe bidii. Hivyo katika hata kazi ya baba wetu tumeonyeshwa hata nyinyi mna kazi ya kufanya katika hiyo shamba ya baba wetu, ama hamuna kazi? Si mko na kazi? Mlionyeshwa mambo ya talents zenu hapa. Sasa baba yetu atakupeaje kazi na wewe hujaonesha wili ya kufanya hiyo kazi? Si lazima ujitokeze kwanza. Hata Samueli alijitokeza, aliitwa akaitika, akapewa kazi. Hata Daudi alipochaguliwa, si alijitokeza na akaonesha anaweza. Mtihani ya kwanza ile alifanya, si kwenda kupigana na adui na akashinda. Na alisema namna gani alipokuwa anapigana hiyo vita? Alisema yule aliyekuwa anapigana na yeye alifikiri ati kukuwa na mwili kubwa ati ndio kushinda vita, lakini huyu alimwambia mimi nitakuja kwa jina la nani? Alishinda ama hakushinda? Kwa nini wewe unaona huwezi shinda? Kwa hivyo mafundisho hii tusichukulie for granted, na ndio maana mliambiwa mkuwe na vitabu. Mimi kuna kitabu naona pale nimeweka pale, hiyo kubwa hiyo, naweza kukutolea mafundisho ya 2013 niko naye hapo tena, nimeipreserve vizuri, hata unaweza fikiri niliandika jana. Huwa ninaiweka vizuri wakati niko free na napitia bado mimi ni kijana, si bado ninaendelea kujifundisha, maana hata wakati yoyote anasimama hapa kufundisha, si amejifundisha kwanza ndiye awafundishe. Kwa hivyo sitaki niwachoshe sana. Tutaweza kusimama, si tuko na lesson zingine baada ya lunch. Tutaweza kusimama hapa bila kupoteza wakati, tunangojewa huko kwa hall huko chini.